Mtu la vitunguu lilianzia kwangu. Sasa wamezoea vitunguu vya aina ile, Tanzania onion, Tanzania onion, Tanzania onion. Wamezoea kipande kidogo kama kile ni 300. Mimi napiga hesabu 100 100 hapa, yaani vitunguu nitauza zaidi ya 200,000 hela ya Tanzania. Nikaviweka pale chini, nikaanza 100 100 100 onion 100, wanakuja soko zima, ni mimi tunaichukua hela 100 mia mia, yenyewe mia yao ni ya karatasi, nazichukua tu mia mia. Hey, leta tukungure tujumure, wa kujumua 100, mimi sijui unajumua unaenda kuuza sijui 100 100 100. Siku ya kwanza 40,000 imerudi ya Mwakitalo. Ila Mwakitalo watu waende ukurudishe baada ya wiki moja, 20% iko pale pale. Iliporudi ya Mwakitalo nikajua nauli nitaomba kwa dada zangu, ila kipeto kile nusu ya gunia moja, nusu ya gunia moja 40,000. Magunia yote yale nilinunua 60,000, 30 30. Nauli nilitumia zote zilizobaki, nauli yangu na nauli ya mzigo zote 60,000 iliyobaki. Kwa mzigo hapo naanza kung'ang'ana, sijui kama hata 120,000 ile itarudi, ili walau ninunue mashati. Siku ya kwanza 40,000, lile gunia nusu, nusu niliyoenda nayo, simebaki nusu moja na nusu kule nyuma, nusu niliyoenda nayo nikaiuza nusu 40,000. Pale ikawa ni kama kuna matumaini. Hata ndugu zangu wakaanza, kumbe vitunguu vina faida eh? Kumbe vitunguu. Nikasema wewe Mungu tu. Kesho nikaingia tena sokoni. 100 100 100 100 100, na vile vya nyuma vimeshakuja. Kesho nikapiga 30,000. Hiyo naongea 2002, usikusanya 40 30. Leo hii unauza vitunguu hata ukiuza leo 40,000 30,000, unajua unapambana. Nikapiga 30, niko 70. Vikawa kama vimeisha, kwa sababu sasa vikubwa vikubwa vimeisha, ukashuka ule mzigo mwingine. Niko 70 hapo. Nusu iliyobaki. Sasa hapo nikawa nauza, yani nauza, najiachia, naachia na wengine, kwa sababu kurudi zinarudi. Naachia na wengine. Nusu ile, hii nusu ya kwanza nimeuza kama 70. Nusu ya pili nikauza 50. Sababu na uchungu umeisha, 120,000, kabaki na gunia moja. Gunia moja hili moja nimeuza 120,000. Ili nyingine nikauza kwa 20,000. Nikaanza kukumbuka ibada. Nimeshafikisha 140,000 ya Mwakitalo ipo. Na 20% yake iko hapa. Alikuwepo kakaangu mmoja. Nikamwambia ile gunia karibu gunia zima hili. Tumeona ile la kwanza niliuza ngapi? Karibu 80,000. Wewe nipe 40,000. Mimi naenda kanisani. Mbeya mimi nimekumbuka kanisa tu kule. Nipe 40,000. Sema 40 sina, nikupe 20. Nikasema nipe. Nikachukua 160,000. Tayari hapo za Mwakitalo najua zipo. Nikaenda kujumua mashati. Nafikiri tuliombewa sisi. Kaenda kujumua mashati 3000 ambayo ilikuwa inakuja 1100, 1000. 3000 3000 mashati. Mashati karibia 200. 150 au 200 hivi mashati. Ya blue yale ya rangi moja, ya blue, ya njano, meupe, si nini? Laki moja laki moja au mtu box box kidogo kidogo. 1000 mashati kale 150. Mimi huku cash 3,000, mkopo 4,000. Walichukua 1,000. Trip moja ta.
Kutoka 120,000 trip moja kuja kukusanya zile hela zote ndani ya mwezi mmoja na 400,000. Na 400,000. Hii 400,000 nikampa Mwakitalo 50,000 kwa sababu asilimia 20 yake ilikuwa inakuja karibu 48,000, sio 50, sio ilikuwa asilimia 25 ile. Nikampa Mwakitalo hela yake 50,000. Toka pale ile hela ilivyonitesa moyo ile, kwa sababu nilikuwa lazi vile vitunguu vyote walau nipate 50,000 tu. Ile hela iliyonitesa moyo, nilisoma andiko linalosema kukopa ni laana, akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Ndo niliposoma andiko la Kumbukumbu 28 kwamba ukitenda yote ni kuagizayo utakopesha wala hautakopa, ili usipotenda utakopeshwa. Nilipouza tu zile Mwakitalo wanalipaga baada ya mwezi, mimi baada ya siku 20 nikamkesha 50 ta. Toka wakati ule mpaka leo naongea, sijawahi kukopa tena. Tukisema neno la Mungu, neno la Mungu, kitu kilichobadilisha maisha yako wewe kwanza,
Amen.
na ukasurvive, ukaishi, ukaweza, hicho ndio kinaitwa neno la Mungu.
La Mungu.
Neno la Mungu sio kusoma tu Biblia, haya ni maandiko matakatifu ya watu watakatifu walioandika kwa kusudi takatifu. Lakini haliwi neno la Mungu isipokuwa umeliishi, limezaa faida, ndipo unawafafanulia na watu wengine. Kwa hiyo lile neno nililokufafanulia wewe, ukaacha kujichua, ukaanza kuoga kila siku, ukaanza kufanya kazi kwa bidii, ukaanza kuvaa nguo za ndani zilizo safi kila siku
Ndiyo. Ehe. Amina.
na ambazo hazijatoboka, hujashonea kibare.
Amina. Hazina tunyuzi
Soksi zenye kutoboka umepunguza kuvaa, si umeacha.
kamba kamba. Umeanza.
Soksi zenye kunuka umepunguza kuvaa, si umeacha.
Umepunguza kuvaa vikopeo.
Wanawake skin tight za kupewa mmeacha, zinaanza kuwa tafikiri kaptura.
Vikopeo.
Bwana asifiwe. Zile taarifa zilizokufanya, taarifa zilizokufanya uwe na maisha hayo yaliyopangilika hivyo, nguvu iliyotumika. Ukumbuke, sio kila wakati nilihubiri uzinzi ndio ukaacha uzinzi.
Ah, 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 ah.
Kuna wakati mwingine nilihubiri kwa nguvu kubwa hata kisichohusiana na uzinzi, wewe ndio ukajiuliza kwa mchungaji nini anachokitaka humu ndani.
Hey. Ndiyo.
Kwa vyovyote vile, kwa kuwa ni neno la Mungu likakukumbusha na vitu vingine usivyotakiwa kuvifanya. Leo hii kwa kipande kikubwa mambo mengi unayatenda kwa haki na kwa uaminifu. Kwa sababu hiyo ndio neno la Mungu. Hilo liseme kwa yeyote, hilo liseme popote,
Amen.
liseme Ninawi, liseme kwa Ahabu, liseme kwa Herode, liseme kwa Mafarisayo, liseme kwa Masadukayo, liseme kwa wanaotaka na wasiotaka, kaliseme kwa Farao na kadhalika.
Ndiyo. Kwa Yezebeli. Amen.
Wanangu, nachosema semeni.
Ndiyo.
Neno la Mungu ndio upanga wa nini? Ndio upanga wa roho, ndio kitu kitakachosawazisha mambo, ndio kitu kitakachofanya uovu isiwe fasheni, ndio kitu kitakachosawazisha mambo. Sema, usitishwe na mtu, sema. Maisha ya Ibrania hapa. Somo huyu jamaa. Masomo huyu jamaa. Masomo huyu jamaa. Masomo huyu jamaa. Ibrania 4 mstari wa 12. Nasemaje huyu jamaa? Ibrania 4:12. Ibrania 4:12.
Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12 anasema, maana neno la Mungu li hai,
Ndio. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho,
la choma hata kuzigawanya nafsi na roho,
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake,
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake,
tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Unasikia? Li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya nini?
Ya moyo.
Laweza kugawanya nini pale? Kugawanya nini hapo? Msema kugawanya nini? Nafsi na roho.
Viungo na mafuta.
Viungo na mafuta. Mwili ikatenganisha neno la Mungu, neno. Neno ambao ni upanga wa roho.
Amen.
Ambao ni silaha za kupigana vita katika roho. Silaha za kupigana vita katika roho. Neno.